Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Ni miaka 4 ya rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, akiyafanya haya kwa moyo mkunjufu, akihakikisha ya kwamba miradi na mikakati aliyoipanga katika miaka hii 4 imekamilika. Viongozi wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanamuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ili maendeleo haya yaweze kuwafikia wananchi. Wananchi nao ni mashahidi, kutoka Ikulu hadi kwa wananchi, kupata maoni yao, ni kipi wanakipokea kutokana na serikali hii ya awamu ya 8.
Sisi wakulima tuna faraja kubwa sana kwa sababu hivi sasa tuko kwenye serikali ya awamu ya 8, serikali ambayo inagusa yale maeneo muhimu ambayo sisi wakulima tunatarajia. Sisi wakulima tunahitaji maji kwenye shughuli zetu, lakini pia tunahitaji miundombinu ya barabara kwa ajili ya kufika pamoja na kusafirisha mazao yetu, na haya mambo yote yanaonekana kwamba katika awamu hii ya 8 yapo vizuri. Kila kijiji kinaonekana kwamba kwenye yale maeneo rasmi ya kilimo barabara zimefika, lakini pia miundombinu ya maji imefika. Kwa hiyo tunasema kwamba tunamuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia tunafurahia kile anachokifanya kwa sababu sisi wakulima tunaishi kwa imani kwamba pale ambapo tunafanya shughuli zetu basi tuna uhakika na tuna matarajio kile ambacho tunakifanya tutapata faida ya kile tunachokitarajia.
Kwenye masuala ya kilimo, Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwanza na kushirikiana na wizara yake, Wizara ya Kilimo, kwa sababu yeye anazungumza, lakini wizara yake ndio wizara ambayo inatekeleza. Kwanza kuna uhamasishaji wa kulima kilimo ekolojia. Kunaonekana kwamba sasa hivi wananchi kuna maradhi mbalimbali yanayosababishwa na dawa za kemikali ambazo zina nini. Kwa hiyo wizara sasa hivi inawapa kipaumbele, wanaipa kipaumbele kulima kilimo ekolojia na kutumia mbegu za asili kwa sababu zimeonekana zinapotea, watu wengi wanatumia hizi hybrid. Kwa hiyo watu wanatakiwa watumie hizi mbegu za asili kwa ajili ya kuendeleza kilimo.
Tuna maendeleo mengi mengi na mengi kwa mkoani, twajivunia kidogo kwamba mheshimiwa atatubadilishia mji wetu. Na sisi tunataka tuwe zaidi ya kuwa kuliko Unguja, kuliko Dar, kuliko na zaidi ya Dar, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kuponda kwao. Lakini Mheshimiwa Rais tungependa angetuongezea maboresho zaidi na zaidi katika kusini kwetu Pemba huku, na hasa kadhalika masuala ya michezo. Katuboreshea swala zima la michezo Gombani, katuboreshea miwanja tofauti tofauti, ila tungependa angetuongezea viwanja vingine vya michezo ili vijana tupate haswa na haswa ushamirishaji ili kuepukana na masuala mazima ya madawa ya kulevya.
Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kututengezea masoko, yani sehemu tofauti tofauti, na kama soko moja lililopo Changaweni, pia kuna sehemu nyingine pana mradi wa kituo nahisi. Tunamuomba Dr. Hussein Ali Mwinyi atuwezeshe na sisi vijana kama Unguja. Unguja yani amewezesha sehemu tofauti tofauti kwa kweli. Hasa na sisi vijana tuliopo tunamuomba Dr. Hussein Ali Mwinyi atuwezeshe kupitia hivyo, ili na sisi tujishughulishe hapa na pale, kwa sababu vijana tunapitia changamoto nyingi. Hivyo unaweza kumuona kijana muonekano wake unaweza ukamuonekana smart, ila kwenda na kurudi pengine anajishughulisha na mambo ya madawa ya kulevya, hichi na kile. Kwa hiyo pia hivyo vinaepukana, na kuepukana yenyewe ndo ni kama hivyo. Leo pametokezea mradi fulani, panatengenezwa hospitali, bwana, vijana 10 20 mnatakiwa muwepo sehemu fulani. Ni kama hivyo.
Mimi nashauri kama Mheshimiwa Rais azidi kufanya jitihada yake, kwa sababu ni majukumu yake kuwawekea wananchi maeneo mazuri, na sisi tukajisikia nchi yetu inapendeza na inavutia, kwa sababu sasa hivi vijana wengi tunategemea mipira, tukiacha na ajira nyingine zilizokuwepo mbalimbali, lakini vijana wengi tusio ajira, basi tunajiajiri kwenye mipira, kwa sababu mipira inatutoa sana na tunashukuru tunajulikana mbalimbali. Mimi naomba tu kama Mheshimiwa Rais afanye anavyojua, ili mradi na sisi tujisikie faraja katika Zanzibar yetu.
Zawadi aliyoitoa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya milioni 50 baada ya vijana kuchukua ushindi ama ubingwa huu wa Kombe la Mapinduzi ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinaenda kwenda mioyoni mwa wachezaji. Kila mchezaji anaenda kuongeza sasa nguvu kwamba kwa kiasi gani mheshimiwa au kwa kiasi gani viongozi wetu wako pamoja na sisi hasa tunapofanya vizuri. Naamini kwa viongozi hii ni kitu kizuri ambacho amekionyesha Mheshimiwa Rais, na inaweza kuwa ni mfano wa kuigwa hata kwa baadhi ya viongozi kuendelea kuwa motivate vijana wanapofanya vizuri. Hichi ni kitu ambacho naamini kwa vijana wa Zanzibar Heroes ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kinaenda kuongeza nguvu na ufanisi katika mioyo yao.
Tulikokuweko na sasa tulipo ni mahali pa kushukuria kwa kweli. Miundombinu kama hii ndio itarahisisha mambo mengi sana, hasa sisi ambao tunatumia bahari na tuliopo kisiwani, itatusaidia sana, hasa hizi huduma, tuseme huduma zinazotolewa kwa sasa, mambo ya elimu. Kwa mfano tunataka kufungua jengo hapa la skuli. Kuhusu elimu ilikuwa tuna haja nayo, kwa sababu zamani mtoto akifaulu hapa ilikuwa anakwenda anayefuata elimu mjini, lakini sasa bila shaka huduma zitaishia hapa hapa. Hilo tunalishukuru. Lakini swala la afya ambalo limesumbua sana akina mama na watoto, ilikuwa kila ikitokea kesi tena bila kutaja kujua muda gani, lazima tuvuke twende upande wa pili, twende Kivunge au Mnazi Mmoja. Kwa hivyo naona kwa mimi nashukuru Mungu sana kwamba haya yamekuja, hata kama yatakuwa na changamoto zake, kwa sababu yatatufanya sasa tuchanganyike sana na watu wengine, na mchanganyiko unaijua madhara yake. Kama hatuweza kujidhibiti au serikali haitachukua hatua nzuri, inaweza ikawa baada ile sifa ya Kitumbatu ya asili ikaja ikaondoka. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa haya yanayofanyika.
Skuli iliyokuwepo hapa hivi sasa ni skuli ilikuwa ni nzuri, lakini sasa hii skuli imezidiwa sasa, imezidiwa. Ni hii tunayopata hivi sasa, hii ni nzuri zaidi, kwa sababu watoto wetu hawatokwenda mjini, kwamba ilikuwa ni matatizo makubwa sana mjini, kwa sababu kama unavyojua sisi ni wanyonge, kumpeleka mtoto ende akasome huko itakuwa ni kazi kubwa ilikuwa. Lakini sasa hivi madamu tumepata haya sasa hivi itakuwa ni vizuri, ni vizuri sana. Tumeipokea kwa furaha nzuri sana. Wito wangu mimi kwamba wananchi tujitahidi kupokea maendeleo haya. Ndio maendeleo haya. Tulikuwa muda mwingi tumekaa maendeleo kama haya hatunayo. Sasa yamekuja, wananchi tuyapokele. Wito wangu tuyapokele kwa mikono miwili, kwa sababu haya ndiyo yatakufikisha mahala.
Kitu kinachofanyika ndani ya wilaya ya Tumbatu ni kitu cha maana sana na ni kitu cha mfano na kitu cha kupigiwa mfano kwa awamu nyingi zilizopita za urais. Huyu rais huyu kwanza tumshukuru, kwanza tumwombee dua, Mungu ampe maisha marefu, ampe na utendaji wa kazi mzuri kwa juhudi yake ameifanya mpaka kufikia leo hii. Kwanza tunampa hongera la moja. Alafu tawala nyingi zilizopita huko nyuma ilikuwa tuna usumbufu wa mambo mengi, hakuna maendeleo yoyote. Kwanza ilikuwa huduma za maji hakuna, ndo kabisa kabisa toka ezi na ezi, lakini sasa ingawa haijakamilika sawa sawa huduma ya maji, lakini sasa asilimia japo 60 zishafikia, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Juma Haji kutoka Tumbatu Uvivini.
Tunashukuru Rais wetu Mwinyi kujenga skuli ya ghorofa, kujenga hospitali na barabara. Kwa hivyo tunashukuru watoto wetu, wanetu, ndugu zetu watasoma hapa hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Shule hii imejengwa katika viwango ambavyo vinatakiwa kwa mujibu wa maagizo na kutekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo shule hii naweza nikasema imekizi vigezo vyote vya shule ambavyo ziko mjini, na hasa hata hapa Tumbatu tumeweza kujenga shule ambayo inaendana na viwango. Ina maktaba nzuri, ina laboratory nzuri, ina vifaa vitu na miundombinu yote inatengenezwa hapa katika mazingira yaliyozunguka hapa. Kwa hiyo wito wangu ni kuweza kuwahimiza tu wananchi wote wanaoishi hapa Tumbatu kutunza miundombinu ambayo imewekwa mahali hapa. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa mtu anayetekeleza kwa vitendo, kuonyesha ahadi anayoitoa kwamba ana uwezo wa kuitekeleza kwa vitendo. Hatimaye leo tumeona uzinduzi huu wa shule umekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Rais na watu wote ambao wamehusika katika jambo hili.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Rais wetu Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa sana anayoifanya, kwa sababu hali kama mnavyoiona nyuma yangu hapo kuna flyover, yani kunaashiria kwamba mambo yameshaiva, mambo yameshakuwa tayari, fursa nyingi sasa zinapatikana. Kuna barabara hii inaelekea huku sokoni, watu watafanya biashara, kuna wafanya biashara wapo sasa hivi wanauza biashara, foleni kama hivyo kutakuwa hamna. Kwa hiyo kwa kweli pongezi kubwa sana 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 kwa mheshimiwa kwa kazi kubwa anayoifanya. Pia sisi vijana ametupatia ajira. Tumepata ajira, watu wametoka sehemu mbalimbali, tumekuja kufanya kazi. Kwa kweli kongole sana Mheshimiwa Rais, tena sana sana. Vijana sasa tunasema umeupiga mwingi sana, tena saluti kubwa. Kwa kweli mtu ambaye hajafika Zanzibar takriban miaka miwili au mitatu au hata mmoja, alo, kwa kweli Zanzibar imebadilika. Zanzibar ni ya kijani, imependeza, miundombinu inafanyika kwa kasi sana. Yaani tunawakaribisha wageni wote waje Zanzibar, waje kujionea wenyewe, wasisimuliwe na watu. Sisi kama wananchi tunatakiwa tuitunze miundombinu ambayo serikali wametumia gharama nyingi sana kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili yao wao. Kwa hiyo tunaomba vijana wenzangu, wazee, vijana, kina mama, tutunze miundombinu hii kama wao serikali walivyojitolea kwa hali na mali.
Sasa hivi viongozi wetu wanajitahidi sana. Kwanza tukianza na soko la Kwerekwe, sasa hivi linavutia, lina mvuto. Yaani soko unajua kabisa hili soko naenda sokoni, najua naenda kufanya kitu fulani, naenda kununua kitu fulani. Kitu kingine cha ziada ambacho leo kimenishangaza ni kuhusu swala la flyover. Kiongozi wetu kikweli kaweka swala la flyover kuepusha nini masuala ya msongamano wa magari. Wiki mbili nyuma tulikuwa tunazunguka sana huko, tunapata tabu kweli kuzunguka, lakini leo nimejisikia raha kweli kupita kwenye chini ya flyover kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar. Tunawakaribisha watu waje wajionee maajabu ya kiongozi wetu Rais Mwinyi hapa Zanzibar. Tunawakaribisha pia waje wajivunie kuangalia masoko ya kisasa, flyover pia zipo, na sisi hatusomba mpaka tuende Dar es Salaam tukaangalie huko. Kila kitu kipo Zanzibar, karibuni sana.
Hapo awali hatukuwa na kituo kizuri namna hii, lakini sasa hivi tunamshukuru Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa bidii ya kufanya maendeleo mazuri namna hii. Wito wangu kwa jamii, tunatakiwa tuitunze miundombinu ambayo viongozi wetu wanasimamia kwa dhati na kwa moyo kujitolea kwa ajili yetu sisi wananchi. Hivyo tuwaunge mkono viongozi wetu kusimamia maendeleo haya wanayotufanyia.
Kutokana na hali ya kinchi na uchumi, sasa hivi tumepanda kusonga mbele, hali inaridhisha. Zamani hatukufikia hatua hii. Kwa hiyo mpaka hivi sasa nashukuru sana kwa upande wa viongozi wetu kutuwekea muonekano wa nchi yetu.
Mimi nampa big up sana Rais wa Zanzibar, rais la serikali yake ya awamu ya 8. Amekuwa ni mwana mapinduzi kweli, sababu Zanzibar sasa hivi sio Zanzibar ile tulikuwa tunaiona miaka ya nyuma. Manake ni mwana mapinduzi ambaye amekuja kwa vitendo. Unaona sasa hivi mashule, zamani ilikuwa ukifika Zanzibar unakuta shule za chini tu, za chini, madarasa tu yamesambaa na nini, alafu ubora wenyewe ulikuwa uko chini, madarasa yako wazi, hakuna AC, hakuna chochote ndani. Lakini nimeona Rais Mwinyi amekuja na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata mashule ambayo anayajenga, hospitali ambayo anayajenga sasa hivi ni shule za kisasa.
Stendi ya mabasi, sijawahi kuona stendi ya mabasi Zanzibar ya type hii, sijawahi kuiona. Maanake watu walikuwa wanakwenda mpaka Mnazi Mmoja pale, ile sio stand actually, anabana tana, anachukua watu abiria anaondoka. Kuna issue ya mapato vile vile. Kwa hiyo ujenzi, miundombinu inabadilika actually. Barabara unaona zinajengwa sasa hivi, nimeona anajaribu kufufua barabara zilizopo zilijengwa miaka mingi. Kandarasi yuko barabarani, miundombinu naona infrastructure inajengwa. Nimeona flyover zinajengwa. Kwa hiyo unajua maendeleo yanakuja. Miundombinu hii inakuja kusababisha kukuza hata maendeleo ya Wazanzibari kwa kubwa. Yes.
Tunapozungumza kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli, na yeye mwenyewe anatekeleza haya yote kwa kishindo kuhakikisha kuwa muda haumtupi mkono. Lakini kubwa ambalo tunaliona hapa ni maendeleo kwa kasi.
Hii spidi kama mnadhani itapungua, hii ndo kwanza imeanza. Ya kwanza, mradi huu haukuwekwa faida. Hii ilikuwa ni huduma kwa wananchi. Walikuja shirika la nyumba kwangu, wakanipangia bei zao, nikawaambia ondoeni faida zote ili tutoe huduma kwa wananchi. Ahadi yangu ni kwamba tutaendeleza utaratibu huu, tusizungumzie tena nyumba 70, 80, tuzungumzie nyumba 5,000, 10,000. Hakuna asiyehitaji makazi bora. Leo wafanyakazi wa serikali wote, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara wote, wanachofanya ni nini? Wanajenga tofali moja moja. Na ndio maana mji wetu haujapangwa, kila pahali kuna vibanda tu, kwa sababu watu hawana uwezo. Akipata mtu 300,000 anaenda kununua mifuko yake ya saruji pale, anapiga matofali, anajenga. Utamaliza lini? Ndio maana watu wanajenga chumba kimoja wanakaa hivyo hivyo, watu wanajenga viwili wanakaa hivyo hivyo, lakini inakuwa ni nyumba ambazo hazina viwango. Na sasa sisi tumeamua kujenga nyumba kama hizi na tutaziuza bila ya faida ili wananchi wapate makazi bora. Halafu tunakuja na utaratibu mpya wa fidia. Hivi karibuni tunajenga miradi mingi ya maendeleo, inabidi wananchi wahame katika maeneo yao. Kwa mfano flyover ya hapa Kwerekwe, flyover ya Amani, kuna watu lazima wahame, watoke pale kwa sababu tunataka ile nafasi ya kujenga miundombinu hiyo. Lakini si hapo tu, kuna maeneo mengi ambayo tuna bandari Mangapwani na kadhalika, watu lazima wapishe miradi ya maendeleo. Mpango wa kuwapa watu fidia wale wanaopisha miradi ya maendeleo sasa itakuwa kuwapatia makazi mazuri, nyumba za kisasa. 2027 AFCON itakuja Zanzibar. Huo uwanja wake huo sijui, Mwenyezi Mungu atuweke.
Kwa niaba ya Taasisi ya Ofisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini ZPDB, kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, bila kuwasahau wadhamini wa kipindi hiki ambao ni PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Nikukaribishe twende tuyatazame kwa kina, tuyaangalie maendeleo haya yana faida gani kwa Wazanzibari, lakini pia viongozi wenyewe wana mikakati gani kuhakikisha kuwa miradi hii inaendelea kutekelezwa.
Hatuwezi kufuatilia, hatuwezi kutathmini, hatuwezi kujifunza ikiwa kutakuwa hakuna uwazi wa mambo hayo matatu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka utashi wa jambo hili, na ndiyo pale ilipounda Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipounda Taasisi ya Rais ya Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, kwa maana limemgusa, linamuuma na anahitaji matokeo chanya.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na wetu Baraza la Mapinduzi. Nadhani watu wengi hawafahamu kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii hasa huu wetu wa ZSSF wa Zanzibar, garanta namba moja au mdhamini namba moja ni Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mfuko chochote kikitokezea, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ndiyo inaingilia ule uendeshaji wa mfuko. Kwa hiyo serikali inatakiwa itupie jicho 100% kuangalia uendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii za Zanzibar. Kwa hiyo ikiwa sisi tutawekeza, kabla ya kuwekeza huwa tunafanya tunaita feasibility study au tunaita upembuzi yakinifu, kama mradi huo utatulipa au hautulipi. Ukiona mradi hautulipa, sisi ule mradi tunaachana nao, lakini ukiona mradi unatulipa, ule mradi sisi tunaendelea nao. Lakini huwa tunaishauri serikali kama mfuko Tunataka kufanya mradi huu, tumefanyia upembuzi yakinifu, mradi tumeona unatulipa. Kwa hiyo sisi tunaendelea. Maanake sasa tunajua kwamba hichi tunachokifanya serikali inatuangalia, na mradi wote tunaofanya kumbe serikali inatuangalia na unafuatilia, je, huu mradi umesaidia mfuko wa hifadhi ya jamii au hujasaidia mfuko wa hifadhi ya jamii? Kwa hiyo imetutoa hofu kumbe. Kwa hiyo sisi tukiona mradi ambao una tija zaidi ni mzuri, tutafanya feasibility study, tutaishauri serikali, tutaishauri bodi na tutafanya mradi huo.
Kwa sababu sasa hivi hakuna mtu asiona maendeleo kila upande, Unguja na Pemba, mjini na vijijini. Mara hii tuna miradi karibu 117 na mheshimiwa, hiyo imepunguzwa kwa sababu sisi tu katika wizara yetu tulikuwa na miradi 71, tumeipunguza mpaka tukaweka miradi 30, na hiyo miradi 30 tuliyoiweka tumeifanyia packaging. Barabara ziko 5, 4 zimewekwa kama mradi mmoja, na leo hapa miradi mikubwa mitano nayo imewekwa kama mradi mmoja.
Mtazamaji wa Kishindo cha Dr. Mwinyi, tunaiona miradi hii hapa Unguja, lakini je, hebu tuangalie katika kuifungua Pemba, serikali imefanya nini?
Hivi ninavyozungumza, wanakuja wawekezaji kadha wa kadha ofisini kwangu, wananiambia kila sehemu ya nchi hii sasa hivi inajengwa. Wanakuja watu, juzi wamekuja watu wananiambia walikuwa wanajenga hoteli nadhani Pwani Mchangani. Wakasema tulikuwa tumekusudia kujenga hoteli yenye thamani ya dola milioni 22. Lakini tulivyoliona soko la Zanzibar na hali inavyokwenda, tumeongeza sasa tutajenga hoteli ya dola milioni 100. Mambo yote sio kwamba yanafanyika hapa Unguja. Kuna mambo yanakuja Pemba ya aina yake. Uwanja wa ndege wa Pemba sasa unajengwa jengo jipya la abiria, tunaongeza na runway. Uwanja wa ndege wa Pemba utakuwa wa kimataifa. Sasa hivi baada ya kukamilika kwa ujenzi huo, hakuna haja ya watalii au wageni kushuka kwanza Unguja au Dar es Salaam ndio waende Pemba. Moja kwa moja wanatua Chake Chake pale. Tukisema tunaifungua Pemba, maana yake ni hiyo. Tutaifungua kwa kuanza uwanja wa ndege. Tutaifungua kwa kujenga bandari ya Mkoani, ya Shumba mjini, ya Wete. Pemba itafunguka. Wale wote ambao walikuwa wanashaka shaka tutafanya au hatufanyi, tuko katika mwaka wa 4, tunawaambia tumefanya na kupitiliza.
Tunaposema kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ana kazi kubwa ya kufanya. Miaka 4 tunayaona mengi, miradi mbalimbali, lakini pia mikakati na mipango ya serikali katika uchumi wa buluu. Mimi ni Hamisi Holela na hiki ni Kishindo cha Dr. Mwinyi.
Hii ni awamu ya 8 mnayoongoza sasa hivi. Awamu zote zimefanya kazi nzuri kabisa. Lakini katika kitu kikubwa, na hii natamani watu wa Zanzibar wafahamu vizuri, katika kitu cha pekee mlichokifanya, mmeangalia tathmini ya kukua kwa uchumi wa Zanzibar, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akajitanabaisha na uchumi wa bluu. Mpigieni makofi sana. Huo ni uamuzi wa maana kwa kuangalia nini ambacho kitatutoa.
Kishindo cha Dr. Mwinyi, mtazamaji, kitaendelea kuwa na wewe bega kwa bega kukupitisha kwenye miradi mbalimbali, sekta mbalimbali na maendeleo yanayoendelea hapa visiwa vya Marasha, Karafuu na uchumi wa buluu. Kwa niaba ya taasisi ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini ZPDB, kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu, tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Kwa niaba ya mpiga picha Ali Seif, mimi ni Hamisi Holela, tutakutana tena wakati mwingine ndani ya Kishindo cha Dr. Mwinyi. Kwa heri kwa sasa.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.